Ulipo popote ni kukaribishe kwenye mambo 10 ambayo yaliweza kuweza kujitokeza katika mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga walikuwa wageni katika mchezo huo. Yako mengi sana, lakini yale kati ya yale yote ambayo yameweza kuweza kujitokeza ama yaliweza kuweza kuonekana, basi nitakufahamisha hapa 10 tu ambayo ni kwa hisani kubwa ya Ali Kamwe ambaye ameandika, anapata msaada hapo, alafu mimi nakuletea ama na kufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, niseme big up na asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo. Taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Naruhusiwa pia kuweza kutufollow kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni vizuri zaidi, na huko tutaendelea kuweza kupatia baadhi ya updates. Ama hiyo ni ngumu, unaweza kunimention kwenye Instagram au ni follow kwenye Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima pia. Kinicheki hapo na tafahamishana mengi zaidi. Nayo mambo 10 ya kuweza kukufahamisha kwa hisani kubwa ya Ali Kamwe ama yale ambayo ameandika Ali Kamwe, yako mengi, lakini kati ya yote basi nitakufahamisha yale 10. Jambo la kwanza kabisa kati ya yale mambo 10, what a match, mchezo mgumu, lakini pia mchezo wa kibabe ulikuwa ni mchezo mtamu ambako kwa dakika zote 90 ulikuwa na msisimuko ama ulikuwa na hali fulani hivi ya tofauti, kuanzia mbinu, lakini pia ufundi wa makocha pamoja na wachezaji walikuwa kwenye ubora wao. Jambo la pili ni wapi Yanga walifanikiwa ni kwenye mkoba na mkoba wa mbinu za Zlatko, approach yake ya 4-2-3-1 ambayo alionyesha kazi kubwa ambayo aliifanya kwenye kuisoma Mtibwa wanapocheza Jamhuri ama wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Faisali Salum Feitoto pamoja na Zawadi Mauya. Jambo la tatu, walisimama kama double pivot nyuma ya Mukoko. Kwa nini ni Mukoko aliyecheza nyuma ya Sapong? Hapa utapata jibu lingine kwa nini pia Yanga walianza na Carlinhos pembeni ama Carlinhos alianza akicheza upande wa pembeni ya kiwanja cha Jamhuri ambacho mchezo huo uliweza kuweza kupigwa kwa siku ya jana. Jambo la nne ni kwa picha Jamhuri na vimo vya mabeki wa Mtibwa ni wazi Zlatko alihitaji Yanga ishambulie box la Mtibwa kwa mipira ya juu. Carlinhos ni specialist kwenye plani hiyo. Mukoko na Sapong ni wazuri kwenye kucheza mipira pia ya juu na kuweza kuiwin na pia kuweza kuidondosha ama kuweza kuipeleka ndani ya boxi. Plani nzuri na plani kubwa ambayo iliweza kuweza kufanya kazi katika mchezo huo, na tulishuhudia uwezo wa Carlinhos, lakini pia jinsi ambavyo alikuwa anatumia mbinu akitokea pembeni na kwa jinsi ambavyo mipira mingi alikuwa akiitumbukiza kama cross pale katikati, lakini pia tuliona mbinu ya kocha alivyoamua kuweza kumchezesha Mukoko Tonombe nyuma ya Michael Sarpong. Jambo la tano ni Lamine Moro, kwa mara nyingine mchezo mwingine tena. Kama Yanga wataamua kile kitambaa kibaki kwake, basi litakuwa jambo jema zaidi kwa kikosi chao. Beki mgumu, kiongozi mwenye uwezo wa kuibeba timu kwenye nyakati ngumu. Nguvu zake pia zilikuwa tatizo kubwa kwa washambuliaji wa Mtibwa Sugar. Lamine Moro ambaye kwa mara nyingine tena aliweza kuweza kuibeba Yanga katika mchezo huo ama katika mchezo uliopita na kuweza kufanikisha timu yake kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Jambo la sita ni Baraka Majogoro. Yule ni kiungo rasta wa Mtibwa, alikuwa kwenye ubora mkubwa sana, Alikuwa vyema kwenye kublock na kuvunja mashambulizi ya Yanga, lakini pia akawa bora zaidi kwenye kuanzisha build up ya Mtibwa kuanzia chini na kupeleka timu juu ama kuanza kuiendesha timu na kwenda nayo mbele zaidi. Jambo la saba ni kuhusiana na safu ya ulinzi ya Yanga, kati mpaka pembeni, well organized, walikuwa wamejipanga vizuri, walikuwa vizuri sana na ilikuwa ngumu sana kuona Yanga wangeruhusu bao kwa njia ipi. Ndicho ambacho watu pia walikuwa wakijaribu kuweza kujiuliza kwamba ingekuwaje kwa jinsi ambavyo beki walikuwa wakicheza, kwa maana ya safu ya ulinzi walivyoweza kuweza kujipanga, lakini pia ni mabeki ambao wana nguvu, lakini pia mabeki wana kasi na maarifa makubwa kabisa kwa ajili ya kuweza kunusa hatari za wapinzani na kuweza kuzuia ama kuweza kuzihimili vyema kabisa. Na safu ya ulinzi ya Yanga kwa kifupi ni kwamba jana kwenye mchezo ilitimia, yani watu walikuwa wote wako timamu. Michael Sarpong kwenye jambo la nane, miongoni mwa mtu ambaye alimwaga jasho pia la kiume sana katika mchezo siku ya jana, kiwango cha hali ya juu sana ambacho aliweza kuweza kukionyesha ama kiwango ambacho alikuwa nacho. Mabeki wakati wa Mtibwa Sugar Dickson Job pamoja na Lusekelo walikuwa na kazi moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba kugonga mwili wake. Asingekuwa striker mvumilivu, mechi ingemshinda mapema sana. Lakini kwa kifupi niseme kwamba aliwapa tabu sana mabeki wakati wa Mtibwa Sugar kwa jinsi ambavyo alikuwa anapambana ama kwa jinsi ambavyo alikuwa katika kiwango bora zaidi katika mchezo huo. Jambo la tisa ni Salum Kihimbwa alikuwa na kasi pia, lakini pia skills nyingi, na ndiye mchezaji ambaye aliongoza kuua move nyingi za ushambuliaji ambazo zilizoanzishwa na Mtibwa Sugar. Anahitaji kuweza kuboreka zaidi, yani kwa maana ya kuweza kuongeza kiwango kutoka kwa kuwa mchezaji machachari hadi kuwa mchezaji hatari zaidi, na kile ambacho pia ameweza kuweza kukionyesha ama kile ambacho alikionyesha katika mchezo siku ya jana, licha ya kwamba timu yake ama Mtibwa waliweza kuweza kulala bao 1-0 kwenye uwanja wao wa nyumbani. Jambo la 10 kati ya yale 10 ambayo nimekuambia na kufahamisha ni kuhusiana na nidhamu ya ukabaji ya Shomari Kibwana pamoja na Yasini Mustafa. Wamecheza ama walicheza dhidi ya mawinga Mtibwa Sugar ambao wanapewa sapoti ilikuwa kubwa sana kutokana na mabeki wao wa pembeni ambao walikuwa wanahitaji umakini sana, na tuseme kwamba pongezi kwa Shomari Kibwana ama Kibwana Shomari ambaye alikuwa anarejea nyumbani kwa mara ya kwanza mara baada ya kuweza kuihama klabu hiyo ya Mtibwa Sugar na kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria. Lakini pia kazi ya Yasini Mustafa ilikuwa kazi kubwa sana upande wa pembeni kushoto. Kwa hiyo tuseme pia hawa wanahitaji pongezi kwa kile ambacho walikifanya. Lakini kwenye kuongezea ni kwamba kumbe Mtibwa sio wagumu, nyie ndio wabovu. Ndivyo ambavyo amemalizia Ali Kamwe. Hayo yalikuwa ni mambo 10 ambayo yaliweza kuweza kujitokeza katika mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania Bara. Assalamu alaikum, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali, lakini pia unaweza kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Ali Kamwe na kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo ataendelea kuweza kuyaandika kupitia kwenye hendo hiyo.
Wape salamu.